Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kuingilia kati na kusaidia kufanyika kwa usafi chini ya daraja la Mugabe lililopo Sinza kutokana na daraja hilo kuwa na takataka pamoja na vifusi vya mchanga ambavyo ndivyo vimekuwa chanzo cha mvua inaponyesha eneo hilo kufurika maji mpaka kwenye maduka yaliyopo pembezoni. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wamesema licha ya kwamba tayari kulikuwa na mradi ambao ungesaidia kufanyika kwa upanuzi wa daraja hilo, lakini mpaka sasa mpango huo haujaanza na ni vyema wakati huo wakachukua hatua za dharura ili kulinusuru daraja hilo na mvua hizi za masika.
Ya ushauri wangu mimi, eneo hili waweke zege la kutosha kuondoa mmomonyoko huku, halafu huu mtaro usafishwe huu, kwa sababu unaziba kama unavyoona kwenye kingo zile, ili maji yanayotoka huku yaweze kwenda moja kwa moja kuelekea Mto Ng'ombe. Ya wito wangu kwa serikali, hasa nyumba kama ile iliyokaa kwenye kona pale, kwa sababu ile nyumba ilikuwepo miaka mingi, watoe fidia ile nyumba iondoke, ili mtaro huu uweze kusafishwa vizuri zaidi, uweze kupitisha maji.
Angalia mdomo kule unapoingilia, acha unakotemea na kuingilia mdomo lile dogo. Mdomo ni mdogo kama daraja la mkoloni, ukiangalia sasa mdomo lile kubwa. Kwa maji yanakuja ni mengi, mdomo unazidiwa. Kwa maana unazidiwa, unakuja mtakataka inaziba, maji yanarudi. Ndio wananchi wao wanapata madhara.
Kikubwa tu ni serikali itusaidie ili iweze kusafisha huo mtaro, maji yapite vizuri.